Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu mteule katika Kristo, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote. Siku ya leo Mungu ameweka ujumbe ndani yangu, ujumbe tutakaoupata kupitia kanisa la Waefeso. Halafu tutalinganisha na kanisa letu la leo ili kujua ya kwamba ni kitu gani ambacho Mungu amekusudia kuzungumza na sisi na ni ujumbe gani ameuweka katika kanisa la Efeso na ni ujumbe gani anazungumza na sisi leo katika kanisa la leo. Kabla sijaendelea, naomba niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya wakati huu uliokupendeza machoni pako. Asante kwa ajili Mungu wetu ya kwenda kushiriki maandiko yako na maneno yako matakatifu. Ninaamini Baba, liko neno, uko ujumbe ambao umeuandaa kwa ajili ya watu wako. Tufundishe Baba, tunapokwenda kuzifunua siri hizi Bwana, tusaidie kuzielewa kwa namna ya tofauti. Ninajua Bwana yuko mtu ambaye Mungu wetu umemkusudia. Msaidie Bwana aweze kujifunza sawa sawa na mapenzi yako. Amina. Mtumishi wa Mungu, wakati mwingine tena, najua ule mtiririko wa lile somo la upendo na aina za upendo. Leo ni siku ya Jumatano, ninaomba nizungumze na wewe kitu cha tofauti kidogo na kile ambacho tulizungumza katika kipindi kilichopita. Somo la leo limekaa kinamna kidogo, kwa maana ya kwamba tutajifunza kupitia kanisa, ambavyo sehemu baadhi ya makanisa ya kwanza jinsi yalivyokuwa yakimtumikia Mungu na jinsi ambavyo Mungu alikuwa anawapa kibali cha utumishi katika wakati ule. Ninaomba nisome katika kitabu cha Ufunuo, baadaye tutarudi katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tutajifunza hapo kidogo, ndio tuangalie ambavyo Mungu anataka kuzungumza na sisi kupitia vitabu hivi viwili. Ama Mungu anaweza kutupa maandiko mengine, tutaendelea kuyasoma taratibu tunavyoendelea. Lakini kabla ya yote, naomba nisome moja kati ya sifa za watu wa Efeso katika kitabu kile cha kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 15, ambapo anasema hivi: kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo anawaandikia barua wa Efeso, na hapa anajaribu kuelezea kwa maana ya kwamba yeye alipopata habari za imani kwa Bwana Yesu na pendo lao kwa watakatifu wote, na ndio maana aliamua kuendelea kuandikia barua na akasema ya kwamba haachi kuwaombea. Kwa hiyo moja ya sifa ya kwanza ambayo kanisa la Efeso walikuwa nayo ni kwamba waliendelea na imani katika Bwana Yesu. Lakini kwa wakati huo huo pia walikuwa wanawapenda watakatifu wote, walikuwa na pendo la tofauti kwa watakatifu wote. Sifa ya kwanza ya kanisa la Efeso, walikuwa na pendo kwa watakatifu, lakini pia walikuwa na imani ya Yesu Kristo. Na ndio maana Paulo akawaandikia barua wa Efeso, kwa maana ya kwamba na amesema anaendelea kuwakumbuka katika sala zake siku kwa siku, kwa maana ya kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi, awape wao roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Siendelee hapo, lakini ile ni moja kati ya sifa, na haya ilikuwa ni maombi ya Paulo kwa Waefeso. Sasa katika hili naomba nisome tena Ufunuo wa Yohana sasa. Ufunuo wa Yohana sura ya pili mstari ule wa kwanza nitasoma. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vinara saba vya dhahabu. Naye nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kanisa la Efeso kama tulivyosoma katika Waefeso 1 ule mstari wa 15 kwamba kanisa la Efeso lilikuwa na upendo. Kanisa la Efeso lilikuwa na imani ya Yesu Kristo. Kanisa la Efeso lilikuwa hivyo na liliendelea mbele. Labda nikupe tu historia fupi ya kanisa la Efeso na jinsi ambavyo lilivyoanza na wale ambao walikuwa wakitumika katika kanisa la Efeso pamoja na ushindi wa kanisa la Efeso katika nyakati tofauti tofauti. Tukiangalia katika Matendo ya Mitume sura ile ya 18, pale tutaangalia ambavyo kanisa lilianza. Matendo ya Mitume 18 kuanzia mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, Paulo akatoka Athene akafika Korintho. Akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzalia wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Itali siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao. Na ukiangalia Akila na Priscilla walikuwa sasa wamerudi nyumbani, ndipo Paulo alipokutana nao. Paulo baada ya kukutana nao wawili hawa, alizungumza nao kwa habari ya Yesu, kwa habari ya Kristo. Waliendelea kukaa pamoja na Paulo wakiendelea kufundishana maandiko matakatifu. Lakini tuangalie mstari unavyoendelea. Nasema, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato. Akaja akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Imeendelea hivyo na ambavyo Paulo aliendelea sasa kuihubiri hiyo injili ya Kristo. Tunaona sasa mstari wa 18, Matendo ya Mitume 18:18, baada ya hayo Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi, kisha akaagana na ndugu, akaabiri kwenda Shamu, na Priscilla na Akila wakaenda pamoja naye. Sasa Biblia inasema alipokwisha kunyoa kichwa chake huko Kenkrea, maana alikuwa ana nadhiri, wakafika Efeso, akawaacha huko. Yeye mwenyewe akaingia katika sinagogi akahojiana na Wayahudi. Walipomtaka akae wakati mwingi zaidi hakukubali, bali aliagana nao akisema, nitarejea kwenu tena Mungu akinijalia. Unaona ambavyo Paulo sasa baada ya kutoka pale Korinto, alipotoka akaondoka pamoja na kina Akila pamoja na Priscilla mke wake, nao aliwaacha Efeso, ndio wakaanza kuihubiri injili hapo Efeso na kuifanya injili ya Yesu iweze kujulikana. Na baada ya muda Paulo alirudi. Kabla Paulo kurudi, kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Apolo ambaye ni mwalimu alikuwa amejifunza sana, alikuwa na elimu ya Biblia, lakini katika hiyo hakuwa na elimu sana kwa habari ya Yesu Kristo. Alipokuwa akihubiri katika sinagogi, ndipo Akila na Priscilla walimsikia akihubiri, walimuita, wakaongea naye, wakamwambia habari za ubatizo wa Yesu, naye akazikubali, akaendelea kuzihubiri. Lakini Priscilla na Akila waliendelea kuhubiri ndani ya Efeso hata Paulo aliporudi. Na baada ya Paulo ya kurudi, alikuta kanisa limeendelea na yeye mwenyewe pia aliendelea kuhubiri. Mlango kwa mlango aliendelea kuhubiri, nyumba kwa nyumba aliendelea kuhubiri, mtu kwa mtu aliendelea kuhubiri katika makanisa na katika masinagogi mbalimbali, watu waweze kumjua. Mpaka ilifika mahali wakafarakana kwa sababu ya mahubiri ya Paulo. Walianza kuona kwamba Paulo anahubiri, anaanza kuwaondolea watu namna ya kupata pesa, kwa sababu alikuwa amezoea kuchonga miungu ya sanamu ili watu waweze kuisimamia hiyo miungu. Lakini tunaona kanisa liliendelea. Na ndio maana ukiangalia 19 mstari ule wa 15 ambapo wale wengine waliona kwamba okay, wanafunzi wa Paulo ama Paulo anatoa pepo, wakasema okay, sasa ngoja tuende na sisi tukajaribu. Wakaenda wakajaribu. Alafu ukiangalia mstari wa 15 anasema pepo alianza kuwauliza. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni kina nani? Unaona ambavyo Paulo katika kanisa la Efeso alifanya mambo mengi ya maajabu mbalimbali na miujiza, hata wengine wakajaribu, mwisho wa siku wakaanza kuaibika kwa sababu ya kwamba walikuwa wanafanya ile kazi pasipokuwa na uelewa zaidi wa mambo ya Mungu. Sasa ukiendelea ndani zaidi utaona ambavyo kanisa la Efeso liliendelea kuwa na upendo siku kwa siku, ambavyo walikuwa wakimpenda Mungu, akiendelea kutumika vizuri na Mungu. Lakini ukiangalia mstari wa 20, sura ya 20 pale mwishoni utaona kwamba kuanzia mstari wa 26, mstari wa 26 naomba nisome alafu nieleze. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Paulo anajaribu kuambia wale viongozi ambao alikuwa sasa anataka kuwaacha, yani kwa lugha nyingine wachungaji na viongozi mbalimbali ambao alikuwa tayari anataka kuwaacha katika kanisa la Efeso. Wengi wao ni wale ambao alikuwa akihudumu na wao. Sura ya mstari wa 28 anasema, jifunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo, ambayo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Hapa naomba nisiendelee sana kwa maana ya kwamba sasa anajaribu kuambia, lakini mstari wa 32 anaambia, basi sasa naweka katika mikono ya Mungu kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwisho wa hii historia ya hili kanisa tunaona kabisa kwamba Paulo alipokuwa analiacha kanisa, aliliacha likiwa salama, likiendelea kuwa na upendo, likiendelea kumjua Mungu, likiendelea kusaidiana, na akawaambia ya kwamba waliona akiwa kama mfano. Aliendelea kufanya kazi huku akiendelea kutumika katika nyumba ya Bwana, akiendelea kutumika mbalimbali, maeneo mbalimbali, zaidi ya yote akiwasaidia wale walio wanyonge na waliolemewa na wale wenye uhitaji. Na ndiyo maana akasema ya kwamba akiendelea kulitimiza neno la Bwana mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa ukiangalia Ufunuo wa Yohana, sasa Biblia inatuambia ya kwamba kanisa la Efeso lilikuwa limepunguza upendo wake.
Lilifanya mengine yote, linachukia dhambi, linachukia uovu wa namna mbalimbali, linachukia matendo yale ambayo ni ya mwili, lakini kuna mahali ambapo Yesu Kristo alijaribu kulionya kanisa la Efeso ambalo Mungu mwenyewe kupitia kinywa cha mtumishi wake Yohana Mbatizaji ya kwamba kanisa la Efeso liliacha upendo wake wa kwanza. Sasa basi, kuna uhusiano gani kati ya kanisa hili la Efeso na kanisa letu la leo? Mtumishi wa Bwana mpendwa katika Kristo, wewe unayenitazama ni kanisa. Kanisa la Efeso limetuonyesha kwa habari ya upendo, kwa habari ya utumishi, kwa habari ya kumjua Mungu. Na wewe ndugu yangu, tuna mambo ya kujifunza hapa. Ulipoanza huduma yako ulio nayo, ulianza na moto mkali sana. Ulianza na utumishi wa nguvu sana. Ulikuwa unahubiri injili yako mlango kwa mlango, mtu kwa mtu. Ulitamani mtu yeyote katika nyumba ama mtu yeyote atakayekutana naye umwambie habari za Kristo. Ulitamani wakati wote utakapokuwa umetulia umuite Mungu. Ulitangaza wokovu wako kwa kila mtu. Lakini leo saa hii, mpendwa wangu na ndugu yangu, ule moto ulioanza nao umepungua. Upendo wako kwa Mungu ulioanza nao umepungua. Upendo wako kwa wanadamu wengine ulioanza nao umepungua. Ulikuwa ukiamka asubuhi unamuita Mungu. Leo hii mpendwa, badala ya kumwita Mungu unashika simu yako. Badala ya kumwita Mungu unakumbuka mambo mbalimbali ya ulimwengu huu na kujipiga kifua kwa sababu umefanikiwa. Mpendwa wangu, mtumishi mwenzangu, wewe uliyeokoka, unayemjua Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aliyekuita kwa ajili ya utumishi, maana tumeitwa kutumika nyumbani mwa Bwana. Hebu kumbuka, hebu angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu. Ni wapi upendo wako umepungua? Ni wapi utumishi wako umepungua? Ulikuwa ukiamka asubuhi na mapema uende nyumbani mwa Bwana. Ulikuwa ukifanya usafi nyumbani mwa Bwana. Ulikuwa wewe ni mwimbaji katika nyumba ya Bwana. Ulikuwa ni mhubiri katika nyumba ya Bwana. Leo hii Mungu amekuinua. Leo hii Mungu amekupa kazi. Muda wote unasema, unajua kazi zimenibana, mambo ni mengi, sina muda. Mtumishi wa Bwana, hebu kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Utengeneze na huyu Bwana, utengeneze na huyu Bwana Yesu, maana anakuita kwa sauti ya upole, anakuonya kwa sauti ya upole. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kabla hujapata kazi unayoifanya, kabla hujapata utajiri ulio nao, ulimuita Bwana. Akasema, Bwana nibariki, Bwana nibariki, Bwana nikumbuke, Bwana nikumbuke. Leo Bwana uliyekuwa unamtumikia amekukumbuka, wewe umemsahau. Hebu kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Ulikuwa ukilia sana, ukiomba sana nyakati zote. Ulikuwa ni wewe wa kwanza kufika kanisani. Leo ndugu yangu, wewe ndio wa mwisho. Unafika ibada inaisha. Ulikuwa katika huduma zako, kila sehemu ulikuwa unaingia. Leo hii ndugu yangu, wewe ndio wa kuuliza kwamba kesho kuna nini. Ulikuwa mzee wa kanisa mzuri, Bwana akakuinua, akakupa viwango vizuri vya imani. Leo hii umemsahau. Hebu kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Upendo wako wa kwanza, hebu ukumbuke ulivyokuwa mwanzoni, kama vile upendo ulipokuwa ukimposa mke wako, ulipokuwa ukimwambia msichana yule, mwanamke yule kwamba unampenda, ama ulipokuwa ukimwambia jirani yako unampenda, ulivyokuwa ukimpenda baba yako na mama yako, ulipopata yule mtoto wako wa kwanza, jinsi ulivyokuwa ukimpenda. Hebu kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu.
Umrejee Mungu tena, umrejee Mungu tena. Yeye ni wa rehema, yeye ni wa huruma, na ndio maana alikuwa anawaambia Waefeso, ninalo neno juu yenu. Anajua utumishi wako, anajua unachukia dhambi, anajua hautendi dhambi, lakini kuna mahali umelegea. Na ndio maana alianza kwa kuwasifu Waefeso, alianza kusema jinsi ambavyo anajua kuna jambo moja ambalo ni common sana walilokuwa nalo, ni kwamba walikuwa wanayachukia matendo fulani, lakini bado kwenye hiki cha upendo umepungua. Mtumishi wa Mungu, ni kweli bado unaimba, ni kweli bado unaomba, ni kweli bado unatumika nyumbani mwa Bwana, ni kweli bado wewe ni mzee wa kanisa, ni kweli bado wewe ni mwinjilisti, lakini kuna mahali Mungu leo anakukumbusha, hebu kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, kama ambavyo kanisa la Efeso liliambiwa. Lakini kumbuka Mungu ni Mungu wa huruma, atakusamehe. Naomba niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya somo hili la leo ambalo Mungu limekupendeza machoni pako. Naomba Baba ukaonekane katikati yetu Bwana, ukitusaidia Bwana kukumbuka ni wapi tulipoanguka, tuweze kutubu na kuanza safari moja na kuanza upya safari ya utumishi. Tukatumike madhabahuni pako, tukijua ya kwamba Bwana neema yako ni kuu mno, nawe ni Mungu wa rehema, utatusamehe. Tusaidie kukumbuka ni wapi tulipoanguka, tukatubu na kutakaitengeneza ile njia ya kwanza. Hata Mungu wangu tuanze upendo wetu tena Bwana, wa kupenda wanyonge na kuwasaidia Mungu wetu wenye uhitaji. Baba, ni katika jina la Yesu Mungu, endelea kuifufua huduma ya watu wako, endelea kufufua Mungu wetu utumishi katika maisha yetu, tuweze kutumika sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini.